Karibu Tuzo Online.
Simba inaingia kwenye historia ya nchi hii kuandika tukio la tano kwa kumpa kadi mfalme na kuifata nyoyo yake na roho yake mfalme. Namjua vizuri, ni Simba. Vijana tunaishi kwa ushawishi, hasa ukizaliwa kwenye familia ya Mheshimiwa CEO, kuna ule ushabiki, yani baba Simba, basi atajitokeza mtoto mmoja, mimi sipendi Simba, imradi wanapishana na baba. Ukiangalia ukoo wa mfalme Alikiba wote Simba. Aliamua kuleta chachu kwenye familia. Kwa kuna vitu alivifanya kuleta chachu kwenye familia. Namjua huyu. Anapolala namjua, anapoamka namjua, ameshiba namjua, ana chuki namjua. Roho yake niliona ilivyokuwa imepauka. Mimi nikuhakikishie mfalme Alikiba, Simba huku sio raha tu ya makombe, sio raha ya ushindi, tuna amani na upendo. Hatuna roho ya visogoro kwinyo. Nilikwambia na niliwaambia Watanzania kupitia ukurasa wangu, lazima niandike historia kwenye nchi hii. Upo sehemu ya mafanikio. Simba ni mabingwa, unakaaje nje ya Simba? Sunderland ndugu yangu, nikwambie tu, naomba nikuombe hapa Sunderland, dakika moja. Sunderland nakuomba hapa. Sunderland the only one. Makofi kwa Sunderland. Mbali na kuwa na undugu na wewe, kuwa na karibu na wewe, nataka nisikie sauti ya jambo lolote la shukrani kwa mashabiki wa Simba, namna walivyopokea asante yao kwako, lakini na wewe tia neno moja kabla sijakuomba kitu kikubwa sana kesho dukani kwako.
Salamu alaikum, habari za jioni mabibi na mabwana. Kwa niaba ya kampuni ya Sunderland The Only One, napenda kuwashukuru washabiki wa Simba kwa kuzipokea jezi mpya za 2023 2024, lakini hili ni mwendelezo wa jezi zingine bora za misimu inayokuja. Lakini napenda niwahakikishie washabiki wa Simba tuko imara, tuna design nzuri inakuja baada ya hii ya NBC tuliotoa juzi. Asante sana.
Ngoja usiondoke Sunderland na vijana wa Kings Music. Unajua mfalme anapohama anahama na vile vijukuu vyake, vitoto vyake wapo 9. Naomba kesho mapema saa 4 nipate jezi 9, medium na XL.
Sio saa 4, utapata saa 12:30 alfajiri.
Makofi kwa Sunderland. La mwisho kabisa jamani, nisiwe mchoyo wa fadhila. Mimi ninashinda mitandaoni YouTube. Simba ukiingilia kwenye kurasa zetu, digital platform zetu. Njoo mdogo wangu. Sana nikapumzika. Njoo. Unajua no, lazima ukweli usemwe. Kwenye digital platform kuna kitu umekiongezea. Ukiangalia peji zetu vitu vinakwenda kwa wakati, vitu vinakwenda kwa quality ile ile. Hongera mdogo wangu. Na hii yote ni kushukuru CEO. Kuna jicho umeliona kwa huyu kijana. Leo anatuheshimisha. Pitia YouTube za wenzetu uone. Utafikiri unaangalia zile tape za zamani, unakumbuka zile tape za zamani? Unaangalia picha unaona kama tape. Lakini mdogo wangu umefanya vitu quality. Mungu akupe maisha marefu. Ungekuwa na hela ningekupiga nduru, lakini niseme tu asante sana Simba kwa kutuheshimisha. Asante mfalme. Leo utalala kwa amani, moyo wako umefunguka kwa kuwa mwekundu wa Msimbazi. Asante.
Asante sana DC Mwijaku. Mfalme Mzo. Na hapa ni unyama. Na hii Kiba ni wiki ya unyama. Kwanza karibu kwenye klabu kubwa Afrika, Simba Sports Club.
Asante.
Karibu sana. Unaweza ukazungumza walau kwa uchache, umejisikiaje kuwepo leo hii, kuwepo kwenye klabu kubwa Afrika?
Kwenye TV hapo. Kwa ajili ya TV hapo.
Hapo hapo inampata. Hapo hapo mja. Hapo hapo Kiba.
Amesema ipate, amesema ipate.
Mike hapa. Karibu hapa King Kiba. Sisi ni watu wa mambo makubwa makubwa. Shawaambia. Karibu sana King Kiba.
Mambo vipi? Kwa kweli najisikia vizuri sana na sikuwahi kutegemea hii moment itakuja kuwa, lakini unajua amsha amsha, mapenzi, kila ninayemgeukia, hata mimi mwenyewe unajua navutwa vutwa, nikaona hapa haiwezekani, wacha tu niende unyamani. Kiukweli najisikia vizuri sana, the feeling is amazing na you guys mna enjoy sana kwa kweli. Nimegundua wana Simba wana raha sana, yaani hilo liko wazi. Kwa ile raha yenu natamani niisikie, that's why nimeona Ni join na nyinyi. Thank you so much.
Umefurahi?
Nimefurahishwa sana.
Umefurahi?
Mpe kadi yake, mpe kadi yake ya mwanachama.
Umefurahi? Sasa King Kiba, karibu pale kwanza.
Okay.
Mmefurahi wageni waalikwa? Mmefurahi sana eh? Waandishi wa habari pia mmefurahi eh? Okay, naomba sasa nimkaribishe CEO wa klabu kubwa Afrika Mr. Imani, ni wakati wake sasa. Karibu sana CEO.
Waandishi wa habari, King Kiba, karibu sana Simba. Karibu kwenye club kubwa barani Afrika. Wapenzi wa Simba wamefurahi sana, najua kumpata mfalme mwingine, kwa sababu mfalme wa nyika ni sisi na mfalme wa mziki nchini Tanzania ni Ali Kiba. Leo ni siku nyingine kubwa. Wiki hii tunasema ni wiki ya unyama mwingi kabisa. Unyama mwingi ni pamoja na makaribisho kama haya ya Ali Kiba, lakini pia na wimbo bora sana. Nadhani tutaweza kubet kwamba huu wimbo utakuwa ni wimbo bora katika wiki hii, ndio sio jamani? Niseme tu kwamba Kiba, karibu sana Simba Sports Club, club ambayo tutakuthamini kwa mziki wako, kwa ubora wa mziki wako. Mashabiki wa Simba ni wapenzi wakubwa sana wa ubora, na tunaamini kabisa tungo zako nzuri. Wimbo huu nimeusikiliza, nadhani tulikuwa wote studio, nikuja kusikiliza.
Ndio.
Ni mara chache unausikiliza wimbo mara ya kwanza na wimbo una click na kusema huu ni wimbo mzuri.